Nachukuliwa hivyo, yani nachukuliwa kwamba huyu mama hayuko serious kwenye hichi anachofanya, amekuja tu kusindikiza.
Na mpaka sasa kwa muda ambao upo kwenye tasnia, labda kuna mafanikio gani ambayo umeyapata ukiachilia mbali umaarufu ambao uko nao?
Cha kwanza ni umaarufu.
Mm.
Nakutana na watu, lakini mafanikio mimi sio makubwa kivile.
Ndio.
Kwa sababu
Yaani ukilinganisha na awali ambapo unakuwa tu unajihusisha na masuala yako ya urembo na vitu kama hivyo.
of course kuna kitu kimeongezeka.
Okay.
Kwa sababu sio kwamba sipati kabisa, na perform cheka tu napata mshahara wangu, lakini hivi vya pembeni, kwa sababu na mimi ujue na timu, na meneja, na watu wanaonipiga picha, nina anaye edit video, anayehangaika kutafuta content tufanye hivi, anayeingia mtandaoni kutafuta challenge tufanye.
Mm. Okay. Mm. Ah, okay. Mm. Mm. Okay. Yes.
Kwa hiyo watu wote wanatakiwa walipwe ili mimi niendelee kuwa bora.
Mm. Yeah, kabisa.
Umeona? Sasa ninapochukuliwa poa, sipati matangazo ya kushiba, sasa inabidi niingie mfukoni tena kulipa wale watu ili niendeleze ile nafasi yangu.
Okay.
Unajua wengine ni matomaso kama sisi, huwa ni wagumu sana kuweza kuamini.
Mhm.
Wanataka waamini kwamba kweli tuko na Mama Mawigi comedian, mamake Coy Mzungu. Hebu fanyie chochote kidogo tu. Wanakutazama YouTube live, lakini vile vile wanakusikiza kwenye radio live Bongo FM.
Unajua mimi vitu vingine napendaga nipewe tu nafasi kama mwai. Najua sio haya watu chukuliwage, hatupendagi, yani hata wewe ukinichukulia poa mimi siwezi kujichukulia poa. Kwa sababu nafikiri mnaelewa kitaifa kwamba Bukoba ni taifa, taifa la Bukoba. Alishawahi kusema dada yetu Mama Anna Tibaijuka kwamba ile sana Brazil, Rio de Janeiro.
Mm. Mm.
Sasa mtu wa Rio de Janeiro huyu unamchukuliaje poa?
Eh.
Kwa hiyo hata hao wanasema niseme chochote ili wa prove, siwaangalie mimi hapo ni sura yangu hii. Hao wanafikiri kuna mwingine kaja hapa.
Hongera sana. Kipindi hicho ujawa comedian. Hebu niambie, ulikuwa unamkubali comedian yupi hapa Tanzania? Yaani kwa sababu bwana anafanya vizuri sana, natamani niwe kama yao zaidi yake, awe wa kike au wa kiume.
Miaka hiyo kwa kweli tulikuwa tunamwangalia sana Mzee Majuto.
Okay.
Ndio umeona hata watu wana comment angekuwepo Mzee Majuto.
Mm.
Mara zingine unajua anapiga kofia, anapiga za kiume zile nguo na dansi nafanyaje vile vitu.
Mm.
Mm. Mm.
Na Mzee Majuto jua alikuwa anafanya vitu vya kitoto namna hiyo.
Ndio.
Unaweza kuona hata kwenye majukwaa saa nyingine naendaga nimevaa pensi nini.
Mm.
Vijana wananiita wenyewe wananivalisha tu kwa sana mimi nikauzu, siviogopi. Siviogopi.
Mhm.
Sasa watu kwa hiyo na wananilinganisha sana, Mzee Majuto angekuwepo.
Mm.
Kwa hiyo na mimi nilikuwa namwangalia sana vituko vyake wakati ule. Na nilikuwa nafurahi, unajua mtoto akijifanya mtu mzima watu
Okay.
Mm.
wanamshangaa, lakini mtu mzima pia akijifanya mtoto
Mm.
Watu
Wote
watu
Ndio
wanamshangaa.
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 mshangaa. Hapo kwenye challenge hapo, najiuliza kwamba ni challenge gani ambayo wewe uliona ni ngumu kuifanya, au huwaga unachagua challenge ya aina gani kabla hujaifanya? Au yoyote ikiletwa wewe twende.
Kuna nyimbo nyingine za vijana wangu zina ukakasi.
Mhm.
Okay.
Okay.
Kwa mfano niko karibu na watoto sana kina Mr. Mwanya nini. Mr.
Mhm.
Mwanya aliwahi kutoa wimbo wake mmoja hapo katikati, ukaiti alikuwa anaita ex sijui nini yako.
Mm.
Akanitumia linki, mama nisambazie hiyo.
Ukaogopa.
Kampigia kabisa akasema mwanangu, hii challenge yako hii.
Mm. Hapana.
Asante sana msikilizaji, zinakimbilia dakika 30 sasa baada ya saa 3 kamili za usiku kwa zile saa za Afrika Mashariki, na kama unavyojua tuko pia na Cheza Pesa hapa, tunatoa pesa nyingi tu.
Kabisa.
Tumetoa milioni 1, lakini pia tunaenda kutoa milioni 1 nyingine kwa watu 10 ikifika saa 3:55 kwa zile saa za Afrika Mashariki.
Mm.
Ukitaka kucheza Cheza Pesa ni rahisi sana.
Ndio.
Nenda kalipe bili. Namba ya kampuni ni 553.
111, lakini kumbukumbu namba ni 333, au unaweza ukatumia neno bongo.
Watoto wa digital wakati mwingine
Kwa hiyo ukiulizwa kuhusiana na namba ya kampuni au nambari ya biashara utaweka 553111, lakini ukiulizwa kuhusu kumbukumbu namba wewe utaweka 333, au unaweza ukatumia neno bongo. Kiasi cha pesa ni shilingi 1000. Utaweka namba yako ya siri, utaruhusu muamala wako kutoka.
kama alivyosema Hadija. Na draw ambayo inapata sasa hivi hapa ni shilingi 500,000, na hii 500,000 itaenda kwa watu 20. Kila mmoja atatoka na shilingi 500,000 5. Tumeelewana vizuri? Jamani, katika watu 20 wote unashindwaje kushinda? Hamza Mboa, uweze ukashindwa.
Mapambano. Mapambano.
Wewe tuna roho yako, yani namna ambavyo unaweza ku
Lakini unaingia pia kwenye draw nyingine ya shilingi milioni 1 inaenda kwa watu 10, kila mmoja ndio na shilingi milioni 1.
Yes.
Hizi pesa ni nyingi, niwakumbushe kwanza hapa vizuri kabisa, na baada ya hapo tuchezeshe draw shilingi 500,000. Alafu tukirudi tuchezeshe draw ya mwisho shilingi milioni 1 kwa watu 10. Kwa yule ambaye yuko na sisi, yuko na M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, Zantel, anataka acheze, hakikisha kwenye simu yake ana mtaji mdogo wa shilingi 1000 au kama una 2000, 5000, 10,000, basi hakikisha unacheza kila unapoingia kwenye draw unacheza shilingi 1000 moja.
Okay.
Alafu mambo ya kuzingatia ni machache tu. Namba ya kampuni ndio namba ya biashara. Namba hiyo ni 553111. Alafu kumbukumbu namba ni 333 au neno bongo, kiasi cha pesa ni shilingi 1000. Sasa niwakumbushe watu wanaotumia M-Pesa. M-Pesa una mtaji wako wa shilingi 1000 kwenye M-Pesa yako, unataka kuingia kwenye draw shilingi 500,000 kwa watu 20 na milioni 1 kwa watu 10. Utabonyeza nyota 150 nyota 00 radio okay. Alafu utachagua namba 4 lipa kwa M-Pesa, alafu tena namba 4 unaweka namba kampuni, namba hiyo ni 553111, 553111 bila kosea. Alafu kumbukumbu namba utaweka 333 au neno bongo, kiasi cha pesa shilingi 1000, ingiza namba yako ya siri, bonyeza moja kuthibitisha. Ukiwa na Tigo Pesa msikilizaji, utabonyeza nyota 150 nyota 01 reli, alafu okay. Utachagua namba 4 ambayo ni lipia bili, alafu namba 3 namba ya kampuni utaweka 553111 bila kukosea, 553111. Alafu kumbukumbu namba utaweka 333 au neno bongo, kiasi cha pesa shilingi 1000, ingiza namba yako ya siri kuruhusu muamala kutoka. Watu wangu wa Airtel Money, ni rahisi pia kuweza kushinda.
Yes.
Airtel Money una mtaji wa shilingi 1000, hata kujaribu bahati yako shilingi 500,000 kwa watu 20 usiku huu au shilingi milioni 1 kwa watu 10. Ni rahisi, watu wanashinda. Utabonyeza nyota 150 nyota 60 reli, alafu okay. Utachagua namba 5 lipia bili, alafu chagua namba 4 weka namba kampuni. Namba hiyo ni 553111, 553111.
1 1 1.
Alafu kiasi cha pesa shilingi 1000, alafu weka kumbukumbu namba 333 neno bongo, alafu tengeneza namba yako ya siri kulipia Cheza Pesa. Tumalize na watu wa Halotel. Naenda taratibu sana ili wasikosee.
Kabisa.
Halotel mtaji ni shilingi 1000 kwanza, alafu utabonyeza nyota 150 nyota 88 reli, alafu okay. Utachagua namba 4 lipia bili, utachagua namba 3 namba biashara, namba kampuni, utaingiza namba biashara hiyo 553111, kumbukumbu namba utaweka 333 au neno bongo, kiasi cha pesa shilingi 1000, alafu utaingiza namba yako ya siri kulipia Cheza Pesa. Mambo ya msingi sana ya kuzingatia ni ukiambiwa ukitaka kucheza uingie kwenye draw ya milioni 1 kwa watu 10, lakini pia draw ya shilingi 500,000 kwa watu 20. Nenda tukalipe bili. M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, nenda kwenye mtandao wako, kwenye menu, ukiambiwa lipa bili au lipa kwa M-Pesa, bonyeza namba hiyo. Ukiambiwa weke namba, ukishabonyeza nakwambia weke namba kampuni, utaweka 553111. Kumbukumbu namba utaweka 333 au neno bongo, kiasi cha pesa shilingi 1000, alafu weka namba yako ya siri. Utakuwa umeingia kwenye draw ya shilingi milioni 1 kwa watu 10, lakini vile vile draw ya shilingi 500,000 20.
Kwa watu 10. Kwa watu 20.
20
Yes, ndio ambayo tunakwenda kuichezesha sasa hivi, na atakwenda kuzungumza na mwakilishi wa wale 19 ambaye kwa jumla yake atafikisha sasa watu 20.
Tunaenda kuichezesha hapa
Kama bado hujacheza, muhimu zaidi cha kuzingatia ni nambari ya kampuni ama nambari ya biashara ambayo ni 55 31 11. Kumbukumbu namba ni 333, kiasi ni shilingi 1000. Wakati Dijaro anajiandaa hapa, unaweza kuwa miongoni mwa yes.
Mimi nataka sijachezesha, nilikuwa namaliza, nilikuwa nasubiri umalizie.
Basi acha niwape mara ya mwisho.
Okay.
Cha kuzingatia msikilizaji,
Kwa taratibu basi. Na waambie kwamba wanaingia kwenye draw 500,000 kwa watu 20, lakini pia milioni 1 kwa watu
na milioni 1 kwa watu
kwa
10.
10.
watu 10
Sawa. Cha kuzingatia msikilizaji, unakwenda sehemu ya kufanya miamala yako, taombwa nambari ya kampuni ama kumbukumbu amini au nambari ya biashara.
ya biashara.
Utaweka 55 31 11, 55 31 11.
11.
Kumbukumbu namba ni 333 au neno bongo, Kiasi ni shilingi 1000.
Au neno bongo.
Utaomba nambari yako ya siri kwa ajili ya kuruhusu muamala wako.
Ndio.
Alafu utasubiri hapa Dijaro achezeshe draw. Alafu tuone kama utakuwa miongoni mwa wale watu 20 ambao kila mmoja amejishindia shilingi 500,000 za Kitanzania.
Naomba nichezeshe draw ya 500,000 kwa watu 20, alafu baki milioni 1 kwa watu 10, ambayo hiyo tutaichezesha takriban dakika chache tu zijazo.
Sawa. Sawa.
Haya, 1 2 3. Hongera kwa watu 20 wote ambao wameshinda shilingi
5.
500,000.
Yes.
Watu 20 wote walioshinda shilingi 500,000. Hongera sana kwenu. Sitotaja namba zote hewani kwa sababu ya muda, lakini mwenye namba zake zinaishia 534 nitakupigia simu. Kama utapokea nitapigia mwingine. 0744 alafu 27.
42.
No, anataja
Nimekosea.
27.
zingine.
Ni 0744
Ndio.
Ndio.
alafu
27 15
15
na mwisho msitaje sasa.
3.
3.
Yeah, mwisho ndo watuhitaji sasa.
Huyu ni miongoni mwa wale 20.
Yes.
Kila mmoja apata shilingi ngapi?
500,000 ya Kitanzania.
Shilingi 500,000. Hongera sana kwao.
Na
Na draw nyingine ni shilingi amepokea haraka.
Halo.
Na anasikiliza.
Alikuwa anasikiza redio huyu. Asante sana kwake. Habari ya kwako?
Nzuri nzuri.
Haya bwana, Dijaro Arungu hapa. Hapa ni Bongo FM. Tunashukuru kwamba unasikiza pia redio. Jina lako nani na uko wapi?
Naitwa Yona, ninatokea Makete.
Makete. Asante sana ndugu yetu wa Makete. Uliona nani lakini?
Naam.
Yona jina la pili nani kutoka Makete?
Jina la pili Joma.
Haya, Makete sehemu gani hapo ndugu yetu? Makete kubwa.
Makete mjini hapa mkoa wa Njombe.
Haya baba, umeshinda shilingi 500,000 usiku huu kwenye Cheza Pesa ya Bongo FM kwenye kipindi chako pendwa cha Papaso.
Asante sana.
Hebu tuambie kilichokushawishi leo ukacheza ni nini?
Yaani nimecheza leo mara ya tatu sasa hivi nashangaa leo ndo bahati imenijia.
Leo umecheza mara tatu tu
Ndio.
na umeshinda shilingi 500,000 usiku huu kutoka Makete.
Asante sana.
Tunaenda kutoa milioni 1 kwa watu 10. Kwa hiyo una mtaji, unaweza kuendelea kucheza, lakini cheza kistaarabu.
Tashukuru sana.
Unaambia nini watu wote wa Makete ambao labda hawajaamini mpaka leo? Tunaposema tunatoa pesa, waamini kwamba pesa zinatoka.
Anashauri waendelee kujaribu bahati na mbeba yoyote.
Haya. Na bahati nzuri unasikiza redio. Una swali kwa msanii wetu ambaye tuko naye hapa, mamake Coy Mzungu comedian, Mama Mawigi.
Mama namkubali sana, hiyo komedia zake ni nzuri sana.
Unamfuatilia kupitia nini?
Ana kwa simu kubwa.
Mtandaoni. Anakusikiliza hapa. Asante sana.
Asante sana.
Bwana ni mdau wetu huyo. Tunashukuru kwamba anasikiza redio pia.
yes, kutokea Makete kule mkoani Njombe,
Ameshinda shilingi 500,000 miongoni mwa wale 20.
na amewakilisha wengine 19. Yes.
Sasa draw iliyobaki hapa ndio kubwa zaidi. Ni shilingi milioni 1 kwa watu 10.
Milioni 1 kwa watu 10.
Ukitaka kucheza kwenye hii draw uingie, haijalishi umecheza toka saa 2 za usiku. Hii hela ni kubwa. Tumeelewana vizuri? Cheza muda wote mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano. Wengine washinde, wewe ushinde na nini? Ni rahisi tu.
Ndio.
Kabisa.
Wewe nenda kalipe bili. Namba kampuni ni 553 111.
1 1 1 1 1 1.
553 111. Kumbukumbu namba ni 333 au neno Bongo.
Ndio.
Kiasi cha pesa ni shilingi 1000. Baada hapo utaweka namba yako ya siri kuingia kwenye draw shilingi milioni 1 kwa watu 10. Kila mmoja atakwenda shilingi milioni moja moja.
Yes.
Draw itachezeshwa saa 3 na dakika
Na dakika 50 tufanye. 50 ili tuwape time zaidi ya kucheza.
sawa msikilizaji, dakika okay, wewe cheza muda huu. Dakika 10 zijazo toe hiyo pesa.
Okay.
Kazi kwako. Upande
Sawa, tuko live pia Dijaro kupitia YouTube na wasikilizaji wametuandikia hapa.
Ndio. YouTube.
Yuko mtu anaitwa Oscar Kamanga anasema hongera sana Mama Mawigi, ng'ombe hazeeki maini.
Ndio. Sawa sawa.
Asante sana. Mwingine anaitwa Rafaeli Shemamjawa anasema hongera sana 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 mama, kazi iendelee. Lakini mwingine wa mwisho kwa sasa, ziko nyingi, anaitwa John Luxa anasema namkubali sana Mama Mawigi. Kilacha Mshoma niliembwa ya Mshoma wat Nikawa nashangaa hapa, mbona naenda tunaenda shomwa shomwa nyingi.
Ameongea kikwao eh? Aongea kikwa. Anataka kutuchanganya. Anatuchanganya.
Si walisikia tunaongea Kijaluo muda ule?
Au nashonwa? Ah, noma sana.
Haya, bwana, mimi upande wangu hapa naelekea ukingoni kabisa ya maswali ya kumuuliza mama yetu mpendwa hapa, Mama Mawigi.
Mhm. Mm.
Nataka nijue mama yangu mpendwa, tofauti na sanaa kwamba unafanya comedian, unajishughulisha na nini?
Mimi ninaishi nje kidogo ya mji na nimeenda huko kwa sababu niweze kuishi kama niko Bukoba.
Mhm. Okay, ngoja baba mzazi.
Sio utegi.
Baba mzazi, ikitokea nimeenda kwake, nitapata kitu gani ambacho kinapatikana Bukoba?
Ndizi.
Ndizi.
Mhm.
Hata kama unanifuatilia kweli, angalia clip zangu nyingi unaniona niko migombani.
Okay.
Utanikuta nakata ndizi au nalima au nini.
Mm.
Kwa hiyo niko nje kidogo ya mji, nalima, nafuga,
Mhm.
Mm.
hivyo pia nafanya urembo.
Okay. Sawa. Na kwa sasa hivi unafanya hizo comedian ambazo unatumia tonation ya lugha ya Kihaya.
Ndio.
Ushawahi kufikiria labda siku yoyote ile uweze kutumia ya maeneo mengine ama ya makabila mengine?
Sana sana.
Unafikiria na ni kabila gani?
Nafikiri mimi nafahamu lugha nyingi tu.
Mm.
Naweza kuongea Kinyakyusa, naweza kuongea Kijaluo, naweza kuongea Kikurya, naweza kuongea Kisukuma, naweza kuongea Kiha kidogo.
Okay. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo lugha nyingi nyingi nazidandia dandia tu za hapa kwetu nchini.
Okay. Sawa. Na kumekuwa na ongezeko kubwa sana la comedian sasa hivi, na tunaweza kusema kwamba kwa sasa inalipa zaidi ukilinganisha na wale ambao walikuwa wanafanya huko mwanzoni. Kwa hiyo kwa ambavyo unaitizama hii tasnia, wengi wanakuja kwa wana talanta hizo, au wengi kwa sababu wanachungulia, wanaona fursa.
Sasa
Sasa hivi watu wengi wanapata ubalozi wa makampuni mbalimbali, wanapata deals mbalimbali kutoka katika makampuni tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa wewe ambavyo unaitizama, yani watu wanakuja kwa sababu ya vipaji, wana hivyo vipaji kweli, au ni kwa sababu inaonekana ni sehemu ambayo inalipa zaidi?
kitu chochote kikiwa kigeni, sio kigeni, kinashambuliwa kwa kwenye fashion,
Mm. Okay.
Mm.
watu wanaenda, wengine kweli wanaenda kwa ajili ya kutafuta kipato, lakini kwa ajili comedy ni ngumu,
Mm.
Ndio.
itamchosha. Inamchosha kwa sababu
Okay.
Mimi upande wangu nimemaliza maswali kiukweli kwa mamangu mpendwa,
Baba mzazi.
Ndio maana anaendelea kujibu sasa hilo.
labda kwa Alikuwa baadaye anaendelea kujibu.
Alikuwa bado anaendelea kulijibu.
comedy inachosha.
Okay.
Mm.
Ndio maana unaona hasa stand up comedy hiyo
Mm.
Mm.
tunaitaga kausha damu hii. Unaweza ukafa kwenye stage, piga joki watu wanakuangalia tu.
Ah.
Oya.
Mimi huwa natamani niende nikawatekenye mmoja mmoja, walazimisha wacheke.
Ile cheke.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana unaona wengine wanaenda kweli kufuata kwamba ni fursa, lakini mapema anakata tamaa, anashindwa.
Mm. Okay.
Mama Mawigi, ni tabia gani ambazo unaziona hapa Dar es Salaam ambazo ni za vijana wa Dar ambazo hutamani kabisa mwanao awe nayo hata moja?
Of course vijana wameingilia hata mambo mengine magumu, wanashindwa kufanya kazi, lakini wanapenda maisha mazuri.
Mm.
Mazuri, shortcut tunasema.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo ni tabia moja mbovu sana ambayo mimi wanangu sitamani waingie huko, lakini nilishapambana nao wasiingie huko, ndio maana unaona wanajituma, wanahangaika.
Mm.
Lakini vijana wengi wa hapa Dar wamependa maisha mazuri kwa sababu Dar ni ngumu kuishi.
Mhm.
Na huwezi kuishi hapo umechakaa, tofauti unatakavyoishi mkoani kwenu.
Mm.
Yes.
Mm.
Ukiwa hapo unataka uwe super, watu wakuone umeshaini.
Pendeze.
Mhm.
Mm.
Sasa kama una shughuli, kuna tabia nyingine utaziingilia ambazo ni mbovu kabisa, ambazo mimi sitamani, sio wa kwangu tu, hata wenzangu.
Mm. Hata watoto wengine wanene.
Kabisa.
Ndio.
Sawa, unasema unaishi uko nje ya mji kidogo.
Mm.
Unapika na unatumia nishati gani katika swala zima la mapishi yako?
Aha.
Natumia mkaa, natumia gesi, lakini na jiko la kuni lipo.
Mm. Okay. Ah.
Hapo kwenye gesi hapo nimekuelewa sana.
Sasa hapo kwenye mkaa na
Mm,
Na kuni.
kuni sasa hapo mama yetu.
mm, mm,
Unajua ulivyo hivyo ulivyopendeza hivyo.
mm.
Kabisa.
Pika kwenye mkaa tena na kuni, unajiletea tena shida zingine
Achana nazo.
Ah, ah.
Upike kijanja zaidi.
za kuchafuka na nini.
Napika kijanja zaidi, lakini kumbuka nina family, nina wafanyakazi, mimi ni bilionea.
Okay. Mm.
Ndio.
Okay.
Jiko nimejenga kisasa, lina mahali pa kutolea moshi, lina mahali pa kuwekea kuni, sio napika
Okay. Mm. Mm.
Mama
Tutakuja
kiroko.
Mawigi, umewahi kusikia kuhusiana na mkaa mbadala?
kumtembelea, tumwambie
Nimewahi kusikia bado.
Umewahi kutumia?
Basi tukushauri utumie huo, na tukushauri pia utumie nishati safi, kwa maana jiko la umeme na jiko la gesi kwa ajili ya mazingira yetu na afya yako pia, kwa sababu
tutakuja
Yeah.
tunakupenda na tunatamani tuwe tunakuona kila siku.
Ehe. Na kabisa Hamza hapo kwenye kuongezea, yeye amesema anatamani kuishi sehemu ambayo yupo kama Bukoba, na ndio maana amechagua kwenda kuishi nje ya mji.
Mm. Yes. Mm.
Sasa nikwambie tu ya kwamba huko ulipohamia,
Mm.
Ndio.
ukiendelea kukata miti au ukiendelea kuchoma hizo kuni, utasababisha hata kule napo pasiwe kama Bukoba tena.
Mm, mm, mm.
Sawa, kwa kumalizia mama yetu, kwa wale ambao wanakusikiliza kwa sasa, wanakufuatilia, wanatamani kufahamu na kuona kazi zako, unapatikana vipi kupitia mitandao ya kijamii na meneja wako labda namba zake ukizitajia hapa, ili kama kuna mtu ambaye ana kitu chake chochote kile anatamani kufanya na Mama Mawigi, iwe rahisi zaidi kukupata.
Sawa, kabla sijajibu hilo,
Ndio.
Mm.
naomba nijibu la binti yangu hapa kuhusu kukata miti.
Sawa.
Mimi ni mwaya, mimi ni msomi, mimi najua mazingira. Kwa hiyo sisi tunapanda miti jamani, tunajua tunapanda miti, tunavuna miti, tunapikia.
Asante mama. Asante sana mama.
Huwezi kukata miti ya asili, utaharibu mazingira.
Haya.
Sawa, tuende tumalize sasa. Unapatikana vipi mitandao ya kijamii?
Mimi mitandao ya kijamii kote huko natumia Mama Mawigi na nina management. Kwa hiyo pale kwenye akaunti ya Instagram kuna jina ambalo mtu akini namba, kwa hiyo mtu akinihitaji anapitia kwa meneja.
Kwa Mama Mawigi anakupata.
Mimi najua tena, mimi siwezi kupokea
Ndio,
Haya.
simu ovyo ovyo, lazima zipitie kwa mtu.
ndio, ndio.
Mama Mawigi tunakushukuru sana. Hapa ni nyumbani, ukipata muda tena unakaribishwa. Mungu akubariki sana tena sana.
Asante sana na mimi amina, na mimi nawashukuru pia, kazi njema, kazi iendelee.
Haya.
Kabisa kabisa.
Asante sana. Tulikuwa na Mama Mawigi hapa, mamake Coy Mzungu. Tumepiga naye story ya kutosha kabisa, tunamshukuru sana. DJ Sexide jiandae bwana kuja hapa, tumezungumza mno ili tupumzike kidogo jamani, huku tukielekea kwenye kutoa shilingi milioni 1 ambayo itaenda kwa watu 10.
Ndio.
Kila mmoja ataondoka na shilingi milioni 1 usiku huu. Unachezeje hiyo milioni 1?
Kwa namna nzuri ya kushiriki kwa mtumiaji wa Vodacom, Tigo, Halotel pamoja na Airtel, unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye menyu yako ya kutuma au kutolea pesa.
Ukiwa na Airtel.
Pale utaambua bonyeza namba 4, utaambua lipa bili au lipa kwa M-Pesa.
Okay. Ndio.
Unachotakiwa kufanya pale wewe ni kulipia bili kwenda nambari ya kampuni ambayo ni 553111, 553111.
553 1 1 1.
Kumbukumbu namba ukiulizwa weka 333 alafu au neno bongo. Baada ya hapo utaulizwa kiasi. Kiasi ni shilingi 1000 tu. Baada ya hapo utaweka namba yako ya siri ambayo wewe ndo unaifahamu. Baada ya hapo utaruhusu muamala kutoka.
Okay.
Nikwambie tu ya kwamba nafasi bado ipo, pesa bado ipo, pesa tena ni kubwa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kucheza mara nyingi zaidi, kwa sababu hapa wanaoitaka hiyo hela nisikwambie, sio wewe peke yako, watu wako wengi, ila tu ndo ile hatuonani, hatusikiani hivyo.
Okay.
Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kucheza kadri uwezavyo, cheza mara nyingi zaidi. Nambari